Amen.
Nimekuwa nikiangalia nikawa napata ya kwamba sehemu ya ukiwa hakuna chochote kinaweza patikana mahali pale, lakini wakati inaanza kulimwa tena, inaonyesha kwamba kuna tumaini, ya kwamba kuna kitu ama kuna jambo linataka kutendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanisha ya kwamba tumaini inaachiliwa tena wakati watu wanapokuwa wameelewa matendo yao na kuweza kumlilia Mungu. Mungu anasababisha, analeta tumaini tena kwa ajili ya maisha ya watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapokuwa nikiongea, ninaamini ya kwamba kuna watu walio katika nyumba hii, lakini maisha yao yamekuwa maisha ya ukiwa. Hakuna kitu chema kinaweza kikatoka kwenye maisha yao. Hakuna kitu chema kinaweza kikatoka kwenye kasi ya maisha yao. Hakuna kitu chema kinaweza kikatokana kwa ndoa yao.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba kuko na tumaini, maana sehemu hiyo ambayo ilikuwa ukiwa inaanza kulimwa tena. Ni kweli watu waliangalia wakaona ya kwamba ni ukiwa. Ni kweli watu waliangalia wakaona ya kwamba hakuna chochote kinaweza kikatendeka. Ndipo Bwana anasema ya kwamba ataweza kusababisha ya kwamba ipate kulimwa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako katika nyumba hii, hata uombe miaka mingapi, hata ufunge, hawana matumaini tena na maisha yao, maana wameomba miaka mingi, hakuna kitu kinatokana na maisha yao. Wamekesha miaka mingi, maisha yao haiwezi ikabadilika. Lakini Biblia inasema ya kwamba sehemu iliyokuwa ukiwa itaweza kulimwa tena, sehemu ambayo iko na maboma itaweza kujengwa tena. Nataka upokee tumaini leo hii ya kwamba kama itaweza ikawezekana leo, inawezekana utakapokuwa na njia ya imani ya tumaini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa umetesa watu wengi, Biblia inasema ya kwamba nchi iliyokuwa ukiwa italimwa, ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote walioipita, lakini itaweza kulimwa tena, ijapokuwa iliyopitwa, watu waliangalia, waliipita, wakaona ya kwamba hakuna chochote kilichokuwemo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo yaliyotendeka mwanzo hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu watu wameelewa matendo yao, kuelewa matendo ni jambo la maana.